La kwanza ni kuhakikisha manispaa zote zinasimamia maeneo matano waliohama, yaliyokatazwa, wafanya biashara hao hawarudi tena, na kama wamerudi tupite kuwatangazia tena waondoke waende kwenye maeneo. La pili, taasisi zote za umma sasa zisimamie na kulinda maeneo yao wenyewe. Na watendaji mlioko hapa, mkishatoka hapa kesho waandikieni barua kila taasisi unaoona kwamba wafanyabiashara walikuwepo pale, wape kwamba tunataka maeneo haya myatunze wenyewe na kuyalinda. La tatu, majengo yote ya umma na ya binafsi yaliyochakaa yapigwe rangi. Maeneo yote yaliyoathirika na nyumba zilizochakaa, pendezesha Dar es Salaam ni pamoja na kupaka rangi nyumba. Jambo la nne, maeneo ya fukwe hizi za public yafanyiwe usafi. Leo pale Coco Beach tumewapanga vizuri, ina trend huko Coco Beach, tumethubutu tu vibanda. Tano, kila mkuu wa wilaya ndo atakuwa kiongozi wa kuratibu swala zima la kufanya usafi wa pamoja, na atatenga ratiba ya mzunguko katika wilaya yake. Sita, manispaa zote zikakae zipitie sheria ndogo ndogo za kudhibiti biashara holela na utupaji taka ovyo, wakaziangalie, kama hazipo tunga. Saba, manispaa zote ziteue wakandarasi wa kufanya usafi wenye vifaa na uwezo wa watu kufanya usafi. Nane, itakuwa kosa na ni marufuku mtu yoyote kuiba vyuma, kitu chochote kilichowekwa kwa ajili ya kupendezesha mji. Na kuanzia tarehe 25 mtaona mabadiliko makubwa. Tumeshapata watu na uwezo, vyuma vyote na minyororo yote iliyowekwa kupendezesha tunapiga rangi upya kote. Mpango huu ndani yake kuna mambo ya kupanda miti, kutengeneza garden, zitunzwe. Tisa, ni wajibu wa kila mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa kufanya kampeni ya kuhamasisha watu kufanya usafi katika maeneo yao. Ni wajibu wako wewe kuwakumbusha swala la usafi. Unaanza na kaya na ule usafi wa pamoja ambao nitatangaza. 10, ni rasmi sasa, siku maalum ya kufanya usafi wa pamoja ni kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.